Familia tulizaliwa wawili, mimi na dada angu, tena ni watoto wa pekee mimi.
Mke wangu, sasa mbona nipiga?
Kwenye familia
Achana na habari sasa, mke wangu, mbona nakupiga? Hebu chukua hiyo simu yako, soma hizo message.
Ah, simu tu kwenu wanipiga.
Yaani humu ndani juu ya paa hakuna hata dalili yoyote ya mvua, lakini simu yako inaingiza message kama mvua. Chukua simu yako, soma message.
Okay, sawa.
Unanipa nini?
Sasa usome.
Simu ni yako, unanipa message soma kwa sababu gani? Soma message, simu yako hiyo. Oh.
Okay, message inasemaje? Samahani shemeji. Nilikuwa namuomba dada niongee naye, maana nampigia simu hapatikani. Mdogo wako.
Siku nyingine tukiwa tunalala, jifunze kuweka simu yako silent.
Kwenye familia tulizaliwa wawili, mimi na dada angu, tena ni watoto wa pekee, mimi na dada, ila hisia zinanishinda zanipeleka pabaya aliko.
Karibu mke wangu. Hope utaenjoy chakula.
Asante.
Enjoy.
Haya, unaweza ukaenda.
Nenda wapi sasa?
Wewe umeshaletea chakula, ondoka. Unakaa hapo unafanya nini? Unataka kunihesabia matongo, unataka kuniangalia nikila. Wewe sepa, mimi nataka kula.
Ah, mke wangu. Sasa niondoke kwa nini?
Oh, nige. Sepa, nataka kula. Au kama vipi nikuachie hichi chakula ni sepi?
Mimi na enjoy sana nikiona ukiwa unakula. Kwanza lips zako mwenyewe.
Mkuu. Okay. Kwa hiyo utaondoka wewe au niondoke mimi?
Kwa hiyo niondoke.
Hebu ondoka, niache nile. Unanikalia hapo unanihesabia matonge ama unakaa hapa kufanya nini? Ondoka, sepa.
Mpenzi duniani hatupo wenyewe, tupo wengi.
Na mwingine bwana yani. Naishi kuvumilia tu. Ila ungejua wewe, yani ungejua wewe niga wewe.
Mapori na sio moja sayari, na kama unavyoona wengi wa madhehebu kila siku mpya dini, na mwamini Manani na mpinga shetani nangaika maibadani.
Oya, oya, oya. Na, Mau. Ah, sasa umezingua. Oya, oya. Ah, umezingua.
Na nini tena?
Hichi chakula nikuulize, umempikia mbwa, umempikia panya, umempikia binadamu, umejipikia ule peke yako?
Mbona unaongea hivyo?
Chakula mwanangu kina chumvi kinoma, yani kina chumvi vibaya mno.
Sasa wife, chakula kina chumvi hivyo ndio unapiga makelele mpaka mpaka majirani wanasikia.
Hivi Hivi ngoja nikuulize. Hebu njoo, hebu kule chakula. Hebu kula hicho chakula.
Bahati mbaya.
Ha?
Bahati mbaya.
Bahati mbaya kula chakula kina chumvi hivi?
Bahati mbaya tu mkono umeteleza.
Kula basi wewe urizike.
Wife.
Nipishe bwana.
Eh?
Kula wewe urizike.
Kwenye familia tulizaliwa wawili.
Vipi dogo, uko poa?
Mimi niko poa.
Naona leo umetuvamia ghafla tu yani.
Ndio, tunajua likizo hii wiki moja. Kwa hiyo nimeamua nikusalimie.
Vipi harakati huko lakini zinasemaje?
Niko poa tu.
Lazima upambane. Unajua mimi nalipa ada. Usilete mambo ya ajabu ajabu, kuna nitakuwa sikuelewi mimi.
Ndio.
Pambana, hela zangu haziendi bure na aso kinoma. Sijui unanielewa dogo. Soma, yani masuala ya usistadu sijui nini achana nazo kabisa. Kwanza mimi napenda ukiwa mkaks. Unajua ukiwa mkaks, yani unapiga hiyo harakati vibaya mno.
Kwani usije ukaniletea mambo ya niaje, mimi sitokuelewa kabisa yani. Pambana. Oh, utonielewa hata siku moja ninachokuambia. Karibu lakini. Ah. Sasa utatumia kinywaji gani?
Mimi. Maji tu.
Oya, Mau. Mfuatie basi na ndishi shemeji yako apata chochote kitu hapo kwenye friji.
Sasa ndo unanihitaji wewe.
Si nimekuta Mau, kwa unaitwaje?
Kweli kabisa ni mbele mdogo wako anajiita Mau.
Sasa unataka nikuitaje? Nishakwambia hizo harakati sijui za mabebi baby sijui na mimi ndo siziwezagi niga.
Sinikata vizuri.
Ah, uenda kafate kinywaji bwana. Alafu msiongege mara mbili, kafate kinywaji mletee shemeji yako.
Kwenye familia tulizaliwa wawili, mimi na dada.
Hivi dada, huyu ndo mume wako?
Kwani vipi?
Ah, nimeuliza tu.
Ah, sio mume wangu, ni demu wangu. Una shida?
Ah, nimeuliza.
Kunywa basi maji ukaushe.
Penzi la shemeji sisi kisioni, penzi la shemeji limenichocha usoni.
Karibu. Ah, samahani pia nimekuta kwenye friji maji hakuna. Baridi kwa nikaona nikuletee hela.
Hamna shida. Anyway, nakipenda sana.
Okay, fine. Enjoy.
Penzi la shemeji sisi kisioni, penzi la shemeji limenichocha usoni, penzi la shemeji eti chajabu shemeji anioni.
Dada, nilikuwa naona muda wangu kama vile unaelekea kuisha. Hauna bodaboda wako unayemjua anaweza nifuata hapa hivi kanipeleka?
Nani, simu yangu haina bando leo, labda ucheki hapa. Mau, mpe dogo hapo simu ananilia request hiyo nani hiyo Bolt ya pikipiki sijui.
Penzi la shemeji sisi kisioni, penzi la shemeji limenichocha usoni, penzi la shemeji eti chajabu shemeji anioni.
Ah, au basi nimekumbuka kuna mahali naenda. Kuna kitu naenda kufuata hapo mjini.
Okay.
Mm.
Mwili wangu una maumivu ila nilojitakia.
Alafu baby, kama siku hizi umebadilika, hauko kama zamani, haunipi muda wangu kama ulivyokuwa unanipa zamani. Nini kimebadilika?
Baby bwana, ushaanza mambo yako. Sasa nimebadilika, siko kama zamani kivipi? Yaani unaweza kuona kama kuna mabadiliko, lakini hapana, ni ubize tu wa kazi.
Ubize, una mpenzi mwingine?
Let me tell you something baby. Wewe ndo furaha yangu. Wewe ndo mwanamke wangu wa moyo.
Sema ukweli.
Sawa. Ah, no, ni wewe tu baby.
Haya basi, kama ni kweli, leo nataka tutoke.
Kutoka tena baby? Kutoka kwenda wapi sasa?
Na birthday ya rafiki yangu, kwa nataka tuende wote.
Sasa baby, birthday rafiki yako si uende tu mpaka unichukue mimi rafiki yangu twende kwenye birthday mwanangu.
Kila mtu anaenda na mwenzake. Sasa mimi nitaenda mwenyewe.
Una birthday rafiki yako. Anyway bwana, wewe baby, ni kwa sababu tu unajua mimi nakupenda na siwezi kupindua kwako. Ndio maana unaongea hivyo. Okay, anyway, wewe ndio kila kitu kwenye maisha yangu. Sawa? Na unajua kabisa kwamba utakachokiongea mimi siwezi kukipinga. Kwa hiyo mimi nakupenda mke wangu. Tutaenda wote leo, sawa?
Thank you baby.
Maumivu ila nilojitakia nilitamani, nile mbivu ila zimenichashe ya nafsi na tamani, ila moyo unakataa nikimfikiria mama, nikimfikiria mwana.
Samahani Shem, kuna kitu nataka nikuulize, na mimi nimeona kuita hapa ni sehemu sahihi. Hivi yule dadangu unampenda kweli?
Kwa nini unauliza hivyo?
Mimi nataka jibu tu. Umeuliza kwani kuna ubaya?
Ndio hicho ulichoniitia?
Ndio. Sasa kule ni haikuwa sehemu sahihi ya kuuliza. Kwa hiyo mimi nimekuona, yani nikulete hapa nikuulize. Usinijibu tu.
Ya, nampenda.
Ndio hicho tu nilichokuwa nimekuitia hapa nikuulize kwamba unampenda.
Okay, ni hicho tu?
Ndio.
Okay, basi yani. Haya basi, tuondoke.
Mimi nenda tu, nitaenda mwenyewe.
Kweli?
Ndio.
Wawili mimi na dada angu, tena ni watoto wa pekee mimi na dada angu, ila hisia zinanishinda zanipeleka pabaya aliko penda dada, na mimi ndipo moyo wangu uliko penda. Yeah. Penzi la shemeji sisi kisioni, penzi la shemeji limenichocha usoni, penzi la shemeji eti cha ajabu shemeji anioni, penzi la shemeji, la shemeji limenichocha.
Sister, mbona shemeji kapita hapa hivi hajasalimia? Ina maana mimi sijamuona kuanzia asubuhi. Wewe ulikuwa naye kuanzia asubuhi. Tabia wapi? Ni heshima eh?
Sikiza mdogo wangu, we vunga, unanielewa? Mimi nitajua jinsi ya kwenda kumalizana naye. We kausha. Sawa? Yeye naende hivi ndani. Oya. Oya Mau. We msela. We muuni. We jamaa. Oya niga. Mcho. Hivi unajua Mau unazingua kinoma? Kwa hiyo humu ndani tushaanza kuvimbiana, yani mshikaji wangu. Sisi ushakuwa mwambo, ushakuwa gangster, unatupita pale nje unavimba usalimii na umenikuta niko pale na mdogo wangu, si ndio? Hivi wewe unajielewaga wewe?
Penzi la shemeji sisi kisioni, penzi la shemeji limenichocha.